Today I will do my best to be able to bring to you what I feel on my heart.
Leo hii nitajitahidi nijaribu kuwaletea lile ambalo ninahisi katika moyo wangu.
If you have your Bible, let's go to the book of Luke 23.
Tufungue katika Biblia zetu Luka mlango wa 22 3, samahani.
Luke 23.
Luka 23.
And we'll read verse 26.
Tutasoma mstari wa 26.
And as they led him away, they laid hold upon one Simeon of Cyrene, coming out of the country, and on him they laid the cross that he might bear it after Jesus.
Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu.
Would you stretch your hand to the front and pray for me that God will help me to speak his word?
Naweza nyosha mkono ukaombe ya kwamba Mungu apeane msaada kwa mtumishi wake.
God, I need you more than ever before. I pray that the Holy Ghost will help me to bring the word of God to this congregation, that you will open the hearts of the people to hear what thus saith the Lord God.
Oh Jesus.
God, I pray that the Holy Ghost will take charge of this service. In Jesus' name, everybody said amen. God bless you. You may be seated.
Mungu atubariki tunapoketi.
I do my best. I know that we're running out of time, but I'll do my best by the grace of God.
Nitajitahidi kwa msaada wake Bwana, nitajitahidi hata ingawaje muda umeenda.
I want to preach to you briefly
Ningependa kutuhubirieni kwa muda huu mfupi juu ya somo hili,
on a subject, the glory beyond the cross.
utukufu zaidi ya msalaba.
The glory beyond the cross.
Utukufu zaidi ya msalaba.
That particular day, Simon woke up that morning.
Siku hiyo Simoni aliamka kawaida asubuhi.
It was to be a day of history
Ilikuwa ni iwe siku ya kihistoria
that he will never forget.
ambayo hatawahi kuisahau maishani.
Simon began his preparations to go to Jerusalem for the Passover.
Alianza maandalizi yake kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sherehe ya Pasaka.
Millions of Jews would converge on Jerusalem to celebrate the feast of Passover.
Wengi Wayahudi wangekutana kule Yerusalemu kwa ajili ya sherehe hiyo ya siku kuu ya Pasaka.
That morning, Simeon, kissing his wife goodbye and hugging his sons, he began his journey towards Jerusalem.
Siku hiyo mapema asubuhi, Simoni alimuaga mkewe na watoto wake, akaanza safari ya kuelekea Yerusalemu.
On that day in Jerusalem, the crowd grew larger that day.
Na umati ukaendelea kuwa mkubwa siku hiyo,
And the Roman soldiers were out in full force.
na askari wa Kirumi walikuwa wamejitoa kwa nguvu mno.
Maybe there was a rumor of a Jewish uprising.
Labda kulikuwa na mnong'ono ya kwamba Wayahudi wanapanga kuwa na maandamano.
But as a unique day, Simeon entered the outskirts of Jerusalem.
Na kama ilivyokuwa siku hiyo, Simoni akaanza kuingia pale pembeni akielekea katikati ya mji wa Yerusalemu.
As he is approaching Jerusalem, he heard the noise of the multitudes.
Alipokaribia Yerusalemu akaanza kusikia kelele za umati,
In that noise, he began to hear shouts of cursing.
na katika hizo kelele akaanza kusikia sauti za kulaani,
And he also began to hear the cracks of the Roman whips.
na pia akaanza kusikia sauti za mijeledi ya askari wa Kirumi.
He began to see the women weeping as he drew closer.
Alianza kuona wamama wakiomboleza na kulia alipoendelea kukaribia.
This was supposed to be a sacred Passover What could this be?
Hii ilikuwa imepangwa iwe ni siku takatifu ya sherehe ya Pasaka, lakini imekuwaje tena?
Simeon, making his way through the crowd, his eyes fastened on a man falling beneath a cross.
Simoni akielekea katikati ya umati, macho yake yakamwona mtu mmoja ambaye amewezwa na uzito wa msalaba.
The body of this man was bruised,
Mwili wa mtu huyo ulikuwa umejeruhiwa
and his face was covered in blood.
na uso wake ulikuwa na damu.
This man was very weak
Na huyu mtu alikuwa mdhaifu
and unable to carry the cross.
na alikuwa hawezi tena kuendelea kubeba msalaba.
This man was on his way to crucifixion.
Na huyu mtu alikuwa njiani anaelekea kusulubiwa.
He was probably a criminal or a murderer,
Labda alikuwa ni mtu mhalifu au muuaji,
because crucifixion was a sentence meted on criminals or murderers.
kwa sababu kusulubishwa ilikuwa adhabu iliyopatiwa watu wahalifu au wauaji.
And if this man was a criminal or a murderer, this was a punishment that he deserved.
Kama huyu mtu alikuwa na hatia ya uhalifu au mauaji, basi adhabu hiyo ilimfaa.
As Simeon is wondering about these things,
Na Simeoni anapoendelea kutafakari na kushangazwa na matukio haya yote,
suddenly the hands of a Roman soldier seized Simeon
ghafla mikono ya askari wa Kirumi inamkamata Simeoni,
and said, "Bear the cross."
wakamshurutisha aubebe msalaba.
Snapped a soldier. Simeon tried to resist, but the hands tightened on him.
Alijaribu kujizuia au kukataa, lakini mikono hiyo ilimshika kwa nguvu.
So Simon had no choice
Na Simoni hakuwa na chaguo lingine,
but to bear that bloody stained cross for the criminal.
ilibidi ajitwike na kuubeba huo msalaba ambao umejawa na damu.
I can imagine the many thoughts that ran into his mind.
Najaribu kufikiria ni mawazo yapi yalikuwa yanazunguka katika akili zake hapo.
Why should he get mixed up in a crucifixion of a criminal?
Kwa nini anahusishwa na kushirikishwa katika kusulubiwa kwa mtu ambaye ni mhalifu?
Why did this soldier pick on him?
Kwa nini hawa askari wa Kirumi wakamchagua yeye?
And he's wondering, what is my family going to say?
Na anaanza kujiswali, watu wa jamii yangu watasemaje wakisikia hili?
I left home to go to celebrate the feast of Passover.
Nilitoka nyumbani niende kwa sherehe ya Pasaka
And I found this crowd on the way.
na nimekutana na umati huu njiani.
And here I am now, I'm carrying a cross of a murderer.
Hapa nipo sasa, nimebebeshwa msalaba wa yule muuaji.
Simeon had no choice.
Simoni hakuwa na chaguo lingine.
As he bent low
Alipoinamisha mabega yake,
and put his shoulder under the cross,
akawekewa msalaba juu ya mabega yake.
the eyes of the criminal kept staring at him.
Macho ya yule mhalifu yaliendelea kumtazama Simeoni.
Simeon could feel the blood on the cross.
Simeoni angehisi unyevu unyevu wa damu iliyotoka kwenye msalaba.
This was not going to be an easy experience,
Hii haitakuwa ni tukio ambalo ni rahisi kwake Simeoni,
but rather a humiliating experience.
lakini litakuwa ni tukio la kumshusha hadhi au kumaibisha Simeoni.
He could hear the women weeping as they followed along.
Aliendelea kusikia wamama wakilia na kuomboleza wakimfuata pale barabarani.
He could hear them say, "Wait, the criminal is stopping and looking at the women."
Angesikia wakilia na kumtazama mhalifu yule na wakiangalia pia wao wamama.
This person that I'm referring to as a criminal, according to Simeon, is the Lord Jesus Christ.
Huyu jamaa ambaye namtaja kuwa ni mhalifu kulingana na mtazamo wa Simeoni ni huyu huyu Bwana wetu Yesu Kristo.
And as he stops and looks to the women that are weeping,
Mahali fulani anasimama na watazama wale wamama wanamfuata wakilia.
He said, Daughters of Jerusalem,
Akawaambia, enyi binti wa Yerusalemu, msilie kwa ajili yangu,
weep not for me, but weep for yourselves
bali mjililie ninyi nafsi zenu wenyewe na mlilie watoto wenu.
and weep for your children. For behold, the day is coming in which they shall say, Blessed are the barren,
Kwa sababu tazama, siku yaja ambapo watasema, heri waliotasa ambao hawakupata watoto,
and the wombs that never bear,
na wao ambao tumbo zao hazikuwahi pata watoto,
and the pups which never give suck.
na wale ambao titi zao hazikunyonyesha.
Then they begin to say to the mountains,
Na wataanza kuambia hata milima, mtuangukie enyi milima,
Fall on us. And to the hills they will say, Cover us.
na wataambia vilima viwafunike.
For if they do these things in a green tree,
Kwa sababu kama wanatenda mambo haya wakati majani bado ni mabichi,
what shall be done in the dry?
itafanyikaje wakati ule wa ukame?
I ask you a question, what does this mean?
Na kuuliza swali, haya yote yana maana gani?
What is this man saying?
Huyu mtu anasemaje?
Such eloquent words, what a kind of a criminal is this?
Haya ni maneno ya ufasaha yanayotoka kwenye kinywa cha huyu anayeitwa mhalifu.
At this moment, they're approaching Golgotha.
Wakati huu wote wanaendelea kukaribia hata zaidi mahali panaitwa Golgotha.
Simeon is now ordered to drop the cross.
Na Simeoni amewezwa na uzito wa msalaba, anajaribu kuweka chini.
He is ordered to drop the cross to the ground.
Anaamriwa auweke msalaba chini.
And that ends the task of Simeon.
Na hiyo inakamilisha jukumu lake Simeoni.
Simeon says to himself, what a relief.
Na Simeoni anapumua, anasema heri nipumue, nimepumzishwa.
And quickly they took these three men.
Na upesi wakawachukua wanaume hawa watatu.
As Simeon watched,
Simoni akiwa anashuhudia, anatazama.
the soldiers are nailing something over the head of the one that he bore the cross after.
Askari wanapigilia misumari katika mwili wa yule mmoja ambaye alimsaidia kubeba msalaba.
It looks like a sentence in three different languages.
Inaonekana ni kama amewekewa mashtaka katika lugha tatu tofauti,
And it reads, this Jesus Christ of Nazareth,
kwamba huyu Yesu Kristo wa Nazareti,
the King of the Jews.
mfalme wa Wayahudi.
Simeon, wait a minute.
Hebu Simeoni sita kidogo,
That name sounds familiar.
hilo jina ni kama umewahi kulisikia.
This is a man I heard the rumors about.
Huyu ni mtu ambaye nilisikia mambo kumhusu.
This is the man they say healed the sick.
Huyu ndiye waliyemtaja wa kuponya wagonjwa.
This is the man they say that he raised the dead.
Huyu ndiye waliyemsema ana uwezo wa kufufua wafu.
This man is not a criminal.
Huyu mtu sio mhalifu.
Why are they nailing him on the cross?
Ni kwa nini wanampigilia kwenye msalaba?
And at that moment, the sky grew dark.
Na wakati huo huo anga likafunikwa na giza,
And as the wind began to blow
na upepo uliopoanza kuvuma
across the mountains,
kupita kwenye milima,
the darkness continued for 3 hours.
giza lilitanda kwenye nchi kwa masaa matatu.
It was a strange darkness.
Ilikuwa ni giza lisilo la kawaida.
The body of Jesus is moving.
Mwili wa Kristo umening'inia pale
His lips are quivering.
na midomo yake inatetemeka.
He's trying to say something.
Anajaribu kutoa tamshi fulani.
Father, into thy hands I commit my spirit.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Glory to God. And as he began to say these words,
Utukufu kwa Mungu. Na alipoendelea kutamka maneno haya,
the ground began to shake
umati ulianza kutetemeka.
as the rocks were rent asunder.
Wakati miamba ilipasuka vipande vipande,
The voice of a Roman centurion cried out,
na sauti ya yule akida wa Kirumi ikalia, kasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
saying, Truly, this is the Son of God. That is it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
I remember now, Simon says,
Nakumbuka sasa, Simoni akasema,
this is Jesus Christ of Nazareth,
huyu ni yule Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu.
the Son of God. Simeon continued his week in Jerusalem
Simoni akaendelea na juma lake la sherehe pale Yerusalemu
until the Passover was over.
hadi mwisho wa sherehe ya Pasaka.
During this time, we had heard many things about Jesus.
Na wakati huo wote alikuwa ameyasikia mambo mengi kumhusu Yesu.
He had heard that he rose from the dead.
Alikuwa amesikia kwamba amefufuka kutoka kwa wafu.
It was merely a speculation among the Jews.
Ilikuwa tu ni mambo ya kunong'onezana kati ya Wayahudi.
Though there was something, however,
Ingawaje hata hivyo kulikuwa na jambo la kusikika.
who seemed to think that indeed he arose.
Kuna wale walioamini ya kwamba hakika alifufuka kutoka kwa mauti.
Many thought indeed he had risen.
Na wengi waliamini ya kwamba alifufuka.
But the Jew speculators were saying he did not rise from the dead.
Lakini wale wa kuswali Wayahudi wakasema hatuamini.
But thanks be to God, the disciples confirmed it was so.
Lakini wanafunzi walithibitisha kwamba alifufuka.
They confirmed they had seen him
Walithibitisha, wamemuona, wameshuhudia
after his resurrection.
baada ya ufufuo wake.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
They said the grave was empty.
Na wakasema kaburi lilikuwa wazi.
They said, truly this is the Messiah of Israel.
Walikiri wakisema huyu ndiye Masihi aliyetumwa Israeli.
Truly this is the anointed one of God.
Hakika huyu ndiye mpakwa mafuta wake Mungu.
Truly this is the one we have been looking for.
Huyu ndiye tulikuwa tukimngojea.
So Simon went home
Kwa hivyo Simoni aliporudi nyumbani
and told his wife about this experience in Jerusalem.
akamshuhudia mkewe na jamii yake kuhusu matukio hayo ya Yerusalemu.
He told his wife what seemed to be his most humiliating experience,
Alimshuhudia mkewe lile ambalo aliona lilikuwa jambo la kumwaibisha sana kule Yerusalemu,
which turned out to be the most wonderful experience in his lifetime,
ambalo baadaye lilitokea kuwa ni tukio la kiheshima zaidi la ajabu katika maisha yake yote,
that he bore the cross of the Messiah.
kwamba huyu ndiye wa pekee aliyemsaidia Masihi kubeba msalaba.
He bore the cross of the King of Kings.
Alibeba msalaba wa mfalme wa wafalme.
He bore the cross of the Lord of Lords.
Alibeba msalaba wa Bwana wa mabwana.
Simeon, what an honor
Simeoni, sio ni heshima kweli
to carry the cross of the Savior of the universe.
kubeba msalaba wa Mwokozi wa ulimwengu wote, kubeba msalaba
To carry the cross of God manifest in the flesh.
wa Mungu aliyedhihirika kwa jinsi ya mwili, kubeba msalaba wa ambaye niko ambaye niko.
To carry the cross of the I am that I am. Simeon, what an honor.
Simeoni, sio ni heshima sana.
So Simeon and his family
Kwa hivyo Simoni na jamii yake,
became converted to the Lord Jesus Christ.
kwa hivyo wakaongoka, wakawa kumwamini Yesu Kristo.
Simeon's two sons, Rufus and Alexander,
Na watoto wake wawili Rufus na Alexander
they also became converted to Jesus.
wakaongoka, wakawa wa kumwamini Yesu Kristo.
30 years later, we read Alexander
Miaka 30 baadaye tunasoma kuhusu Alexander.
became a church martyr.
Alifanyika aliyekufa kwa ajili ya imani kanisani.
He became a Christian martyr.
Alifanyika Mkristo aliyekufa kwa ajili ya imani.
The Apostle Peter mentioned Rufus
Na Mtume Petero anamtaja Rufus
in Romans 16:13.
katika Warumi 16:13.
As the Apostle Paul, as he writes and says, salute Rufus,
Anapoandika anaambia kanisa la pale Rumi, msalimieni Rufus ambaye ni mchaguliwa wa Mungu,
chosen in the Lord, and greet also his mother mine.
na mkamsalimu pia mama yake.
The mothers of Rufus
Mama yake Rufus
was the wife of Simeon.
alikuwa mkewe Simeoni.
Somehow she showed kindness to Paul
Kwa njia fulani alimwonyesha ukarimu Mtume Paulo
during his missionary journeys.
katika safari yake ya umishonari.
That's why when Paul salutes Rufus,
Ndio sababu Paulo anatuma salamu kwake Rufus.
he says, salute also his mother
Anasema pia msalimu mama yake Rufus, na ni mama yangu pia huyo mama.
and mine mother also. So Paul considered the wife of Simeon as his own mother.
Kwa hivyo Paulo alimtambua mama yake Rufus ambaye ni mke wa Simeoni kuwa mama yake pia.
It was beyond the cross.
Ilikuwa ni zaidi tu ya msalaba.
Simeon saw the glory of God
Simeoni aliona utukufu wa Mungu zaidi ya msalaba.
beyond the cross. Thank God for the salvation of his family.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wa familia yake Simeoni.
The family of Simeon was saved
Familia yake Simeoni waliokoka
because of what he did that day at Jerusalem.
kwa sababu ya lile alilotenda siku hiyo pale Yerusalemu.
The cross of Jesus Christ changed his life.
Msalaba wa Kristo Yesu ulibadilisha maisha ya Simeoni.
It changed the lives of his family.
Ulibadilisha maisha ya jamii ya Simeoni.
They experienced the glory
Na alishuhudia utukufu zaidi ya msalaba.
beyond the cross. Therefore, let me say this to you today, child of God.
Kwa hivyo wacha nikwambie leo hii, mwana wake Mungu,
The cross of Jesus Christ
msalaba wake Kristo Yesu
can change your life.
unaweza kubadilisha maisha yako.
Jesus said, if we want to follow him,
Yesu alisema kama tunataka tumfuate,
we must take our cross
lazima tujitwike msalaba
daily and follow after him.
kila siku na tumfuate.
There are people today that are ashamed
Kuna watu siku ya leo ambao wanaaibika kwa ajili ya msalaba.
of the cross. Some people today are ashamed
Watu wengine leo wako na aibu kwa ajili ya damu ya Yesu.
of the blood of Christ. Some don't want to be seen
Wengine hawataki waonekane
carrying the cross of Jesus.
wakiubeba msalaba wa Yesu.
But I say to us today,
Lakini nasema kwetu siku hii,
unless we are willing
ila tu tuwe tayari kubeba msalaba,
to carry the cross, we cannot be the disciples of Jesus.
hatuwezi fanyika wanafunzi wake Yesu.
Lord, I want to bear the cross today.
Bwana, niko tayari kubeba msalaba wako.
I know it is a cross of shame.
Najua ni msalaba wa aibu.
I know it's a cross of ridicule.
Najua ni msalaba wa kudhihakiwa.
I know it's a cross of sorrow.
Najua ni msalaba wa masikitiko.
I know it's a cross of suffering.
Najua ni msalaba wa mateso.
But it is my cross.
Lakini ni msalaba wangu.
I must bear it daily in my life.
Lazima niubebe kila siku maishani mwangu.
This is for you, Jesus.
Hii ni kwa ajili yako Yesu.
Thank God, that's why Paul says,
Asante Mungu, ni kwa sababu Paulo alisema siaibiki
I am not ashamed of the gospel of Jesus.
kwa ajili ya injili ya Kristo Yesu, kwa sababu ni nguvu za Mungu zinazookoa.
For it's the power of God unto salvation. I tell somebody here today, there is a glory after the cross.
Namwambia mtu siku ya leo, kuna utukufu baada ya msalaba.
There is no glory.
Kuna utukufu.
There is no glory before the cross.
Hakuna utukufu kabla ya msalaba, lakini kuna utukufu baada ya msalaba.
But there is glory after the cross. If you want to see the power of God,
Kama unataka uone nguvu za Mungu, chukua msalaba.
take your cross. If you want to see the miracles of God,
Unataka ushuhudie miujiza ya Mungu, jitwike msalaba.
take the cross. Don't be ashamed to declare, I'm born again.
Usiaibike kutangaza nimezaliwa mara ya pili.
Don't be ashamed to declare, I'm saved.
Usiaibike kutangaza nimeokolewa, mimi ni mtoto wa Mungu, niko njiani kwa utukufu, kwa nchi ya utukufu.
I'm a child of God. I'm on my way to the glory land. Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Huko shatamaya. But if my cross,
Lakini kama msalaba wangu,
if it is my cross, I must bear it daily in my life.
kama ni msalaba wangu, lazima niubebe kila siku ya kuishi kwangu.
I can say, Jesus, this is for you.
Naweza sema Yesu, hii ni kwa ajili yako.
I'm not going to lay it down
Sitauweka chini msalaba hadi nifike Kalvari, hadi nifike mbinguni.
till I reach Calvary, till I reach heaven. There was glory beyond the cross.
Kulikuwa na utukufu baada ya msalaba.
The glory of the resurrection
Kulikuwa na utukufu wa ufufuo.
was beyond the cross.
Ulikuwa baada na zaidi ya msalaba.
The glory of immortality
Utukufu wa umilele kutokufa
was beyond the cross.
ulikuwa Baada ya msalaba,
The glory of the Holy Spirit
utukufu wa kujazwa na Roho Mtakatifu
was beyond the cross.
ulikuwa baada ya msalaba.
The glory of the church
Utukufu wa kanisa kuzaliwa
was beyond the cross.
ulikuwa baada ya msalaba.
What you and I are feeling today,
Kile wewe na mimi tunahisi leo
the Shekinah glory of God
ni utukufu wa kishekina wa Mungu
that I feel vibrating over me,
ambao ninahisi ukitikisa maisha yangu, ulitokea baada ya msalaba.
it was beyond the cross. When Jesus said, I shall build my church and the gates of hell shall not prevail.
Na Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda.
I'm telling the church today, this church was not built by Aston.
Naambia kanisa leo, kanisa la Mungu halikujengwa na Askofu Aston.
This church was not built by Peter,
Hili kanisa halikujengwa na Petero, lakini hili kanisa lilijengwa na Yesu.
but this church was built by Jesus. And you and I, we feel the power, we feel the glory, but it was after the cross.
Na wewe na mimi tunahisi nguvu, tunahisi utukufu, lakini ni baada ya msalaba, baada ya msalaba,
After the cross. After the cross.
baada ya msalaba, baada ya msalaba,
After the cross. Hilokomo Shantaha. Beyond the cross
zaidi ya msalaba kuna utukufu wa mbinguni.
is the glory of heaven. Beyond the cross is the glory of the angels.
Baada ya msalaba kuna utukufu wa malaika.
Beyond the cross is the glory of eternity.
Zaidi ya msalaba kuna utukufu wa umilele.
Beyond the cross is the glory of the New Jerusalem.
Baada ya msalaba kuna utukufu wa Yerusalemu mpya.
In the dusty roads of Syokimau,
Katika barabara zenye vumbi za hapa Syokimau,
where people can't even get to the church building
mahali watu wanashindwa hata kujipenyeza wafike kwenye kanisa
without making themselves dusty.
bila ya kuchafua viatu vyao.
There's a glory of a new Jerusalem
Kuna utukufu, ndugu yangu, wa Yerusalemu mpya
that is beyond the cross.
ambayo ni baada ya msalaba.
When I read that book of Revelation,
Ninaposoma kitabu cha Ufunuo,
and he begins to describe the look of that city,
ninapoanza kuona jinsi unavyoelezewa mji huu wa utukufu wa Yerusalemu,
full of pearls and onyx,
umejawa na mawe ya thamani, mawe ambayo haujawahi ona kwa macho hapa duniani.
full of silver and gold.
Umejawa fedha na hata dhahabu.
I barely walk in Syokimau on blacktop roads.
Sitembei hata kwa barabara yoyote nzuri hapa Syokimau,
But in that city beyond the cross,
lakini katika mji huo baada ya msalaba
I'll walk on the streets of gold.
nitatembea juu ya barabara za dhahabu.
This week I went to the doctor
Juma hili askofu aliendea daktari
because of a fleeing finger.
kwa sababu ya shida fulani katika kidole chake cha gumba,
The joints in my thumb.
na viungo katika kidole chake.
When I bend this thumb, it clicks. It flings.
Anapojaribu kukizungusha kinatoa kisauti fulani.
And the doctor said two ways: we inject you
Daktari wakasema kuna njia mbili tutatumia, labda tukupige sindano
and wait for 6 weeks,
na tungojee majuma 6
or you go through a surgery.
au tukufanyie upasuaji.
Well, I got the injection. The place is not healed, but I'm believing God.
Nilidungwa sindano mahali hapo bado hapajabadilika, lakini namwaminia Mungu.
And I'm not in the house sleeping, crying, feeling sorry for myself.
Na sijabaki kwa nyumba nikilala nikijiombolezea na kujisikitikia,
But I'm here preaching the word of God.
lakini niko hapa kuiendeleza injili yake Kristo Yesu nikiwa na uchungu mwingi, lakini bado nitahubiri.
Preaching under pain. But I still preach. When I stretch my hand, I feel pain in my finger.
Ninaponyosha mkono nasikia uchungu, maumivu kwenye kidole, na lakini nasema kuna utukufu
But there is a glory beyond the cross.
baada ya msalaba.
When the Bible says, in that place, there'll be no pain.
Biblia inasema mahali pale hakuna uchungu, mahali pale hakuna huzuni, mahali pale Hakuna kifo.
In that place, there'll be no sorrow. In that place, there'll be no death. I shall walk on the streets of gold after the cross.
Tutatembea kwa barabara za dhahabu baada ya msalaba.
Glory to God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I'm telling somebody here today, you may be going through a trial.
Haleluya. Namwambia mtu siku ya leo hapa, labda unapitia dhiki,
Don't cry over it.
usijililie, ni msalaba, lakini kunao utukufu baada ya huo msalaba.
It's a cross. But there is a glory after the cross. You may be having challenges
Labda unapitia changamoto zako katika ndoa yako, usikate tamaa, ni msalaba
in your marriage. Don't despair. It's a cross that you must carry.
ambao lazima ubebe.
But there is glory
Kuna utukufu baada ya huo msalaba.
after the cross. You may be going through a hard financial moment.
Labda unapitia taabu za kifedha,
There is a cross that you must carry.
huo ni msalaba wako ambao umebebeshwa.
But after every cross, you see the glory.
Lakini baada ya kila msalaba unaona utukufu wa Mungu.
After every dry spell, after every dry spell,
Oh, haleluya! Baada ya kila kipindi cha ukame na ukavu kuna mvua yako.
there's a rain. The rain is falling.
Mvua yaja,
The Holy Ghost rain.
mvua ya Roho wa Mungu.
Glory!
Tukufu. Haleluya.
Glory.
Oh,
Glory. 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 After the cross.
baada ya msalaba, maisha yangu leo
My life today depends on the cross.
yanategemea msalaba wa Yesu.
The life of my family
Maisha ya jamii yangu
depends on the cross.
yanategemea msalaba.
The life of this church depends on the cross.
Maisha ya hili kanisa yanategemea msalaba.
Your life here today
Maisha yako siku ya leo hapa
depends on your decision
yanategemea uamuzi ulio nao
of either taking the cross
wa aidha uchukue msalaba
or refusing to take the cross.
au ukatae kuchukua msalaba.
And I challenge you,
Lakini nakuchochea leo, chukua msalaba ndugu yangu na umfuate huyu Yesu.
take up your cross and follow after Christ. You will never regret the glory beyond the cross.
Hautawahi jutia utukufu ambao ni baada ya msalaba.
Some of you young ladies,
Baadhi yenu wanadada wachanga
you have chosen not to be fornicators.
mmechagua msiwe wa uzinzi,
You have chosen not to be adulterers.
mmechagua msifuate barabara ya uasherati,
But you have chosen to remain chaste.
lakini mmechagua kubaki wasafi.
And the adulterer seems to be getting married.
Na ni kama wale ambao wanarukaruka wanaolewa upesi.
But I have a message for you.
Lakini niko na habari kwa ajili yako.
Stay clean.
Hebu baki ukiwa msafi.
Don't let your mind wander into a world of fornication.
Usiruhusu mawazo yako yaende katika ulimwengu wa usherati,
Because there is glory
kwa sababu kuna utukufu baada ya subira yako.
after your patience. Some of you have rejected.
Wengine wenu
You have rejected to employment
mmekataa kuchukua ajira
that comes through bribery.
ambayo inatokana na kuhongana,
And it seems like you never went to school.
na unakaa ni kama haukuwahi enda kwa masomo.
You have degrees after degrees,
Uko na shahada baada ya nyingine,
diplomas after diplomas.
uko na diploma na nyingine,
And people are saying your father doesn't care.
na watu wengine wanasema baba yako hakujali,
He can get for you a job.
kama angetaka angekununulia kazi,
But your father can't buy for you a job.
lakini baba yako amekataa kukununulia kazi.
I have a message for you.
Niko na ujumbe wako.
You stay put.
Wewe baki mwaminifu, baki umetazamia Yesu.
Stay focused. Keep your eyes on Jesus.
Macho kwa Yesu, macho kwa Yesu.
There is a glory after your cross.
Kuna utukufu baada ya msalaba wako.
There is glory after the dry spell.
Kuna utukufu baada ya kipindi cha ukavu.
I hear the sound of rain.
Nasikia sauti ya mvua.
The rain is coming.
Mvua inakuja.
The blessing is coming.
Baraka yaja.
The glory is coming.
Utukufu waja.
Stay put.
Baki ukiwa mwaminifu.
There is glory after the cross.
Kuna utukufu baada ya msalaba.
Thank you, Lord.
Ekona masekeyaha.
Hallelujah.
Stand on your feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
My God, my God, my God.
Hoya seke mahaya. Eke maya la shadaya.
Ilokomo satayahaya.
Ela basatayanda.
Nekila mahana seliyokomosa.
Oh yes, Lord.
Oliakia masendeyaha.
Yala maya la haya.
Nabolia hasekana mayokose.
Ketalo la basika rikaida sai. Hallelujah.
When we come to these altars,
Unapokaribia madhabahu haya ni msalaba,
it's a cross that are gonna lay down some weight of sin
lakini heri nilete mzigo wangu mbele ya msalaba.
that easily besets me
Kila mzigo unaonifinyilia,
as I keep more focus
ili nibaki nikimtazamia Yesu,
on Christ, the author and the finisher of my faith.
nikimtazamia mwenye kuianzisha na kuikamilisha imani yangu.
I don't care what somebody else says.
Sitaki kusikiliza mwingine anasema nini.
Oh God, I don't care what other bishops are doing.
Oh Bwana, sitaki kusikiliza maaskofu wengine wanatendaje,
But I'm going to pray, God.
lakini nitamuomba huyu Mungu.
I am here, God.
Niko hapa Bwana,
I've got a cross that I've got to bear.
niko na msalaba ambao nimebebeshwa.
They abused you, Jesus.
Walikutusi wewe Yesu,
They walked away from you, Jesus.
walikuondokea ewe Bwana,
But Simon bore the cross.
lakini Simeoni alibeba pamoja nawe.
I don't know whether I can fit in the shoes of Simon.
Sijui kama naweza toshea kwa viatu vyake Simeoni,
But oh, let me carry my cross.
lakini wacha nibebe msalaba wangu,
For there is glory beyond the cross.
kwa sababu kuna utukufu baada ya msalaba.
I believe this church is a revival church.
Naamini hili kanisa ni kanisa la uamsho.
I believe this church is going to walk through miraculous moments.
Naamini hili kanisa litaingia katika kipindi cha miujiza.
I believe this church has the healing mystery,
Naamini hili kanisa liko na historia ya uponyaji.
the mystery of the healing power.
Oh, liko na siri ya nguvu za uponyaji wa Mungu.
I believe this church has the mystery of revival
Naamini hili kanisa liko na siri ya uvuvio
and the mystery of the revelation of who Jesus is.
na siri ya ufunuo wa Yesu ni nani.
Lord, it's my time to cry.
Kama ni wakati wangu kulia,
I want to cry for my children.
nataka nilie kwa ajili ya watoto wangu.
I don't want my son to go to hell.
Sitaki mwanangu aishie jehanamu.
I don't want my daughters to go to hell.
Sitaki binti zangu waishie jehanamu.
I don't want Maya to perish.
Sitaki Maya aangamie.
I want to be saved.
Nataka aokolewe.
I want my wife to be saved.
Nataka mke wangu aokolewe.
It is a cross, but there is glory
Ni msalaba, lakini kuna utukufu baada ya msalaba.
beyond the cross. You can agonize for your children.
Wewe unaweza ugua katika maombi kwa ajili ya watoto wako.
You can agonize for your husband.
Unaweza ugua katika maombi kwa ajili ya mmeo.
You can agonize for your wife.
Unaweza lia katika maombi kwa ajili ya mkeo.
Oh God.
Bwana
Simeon, you have stained yourself with blood.
Simeoni, umejitia mawaa ya damu,
Blood of a man that is supposed to be a criminal.
mawaa ya damu ya mwanaume ambaye anaitwa ni mhalifu.
But after he died,
Lakini baada ya kufa kwake,
I hear the song, what can take away my sins?
nasikia wimbo, nini kinaweza niondolea dhambi zangu?
Nothing but the blood.
Hakuna chochote ila damu.
What can wash away all of my sins?
Nini kinaweza nisafisha dhambi yangu?
Nothing but the blood.
Hakuna kingine ila damu yako.
Thank God for a man that carried the cross.
Asante Mungu kwa mtu aliyejitwika msalaba.
Are you willing to come to this altar and say, Jesus, just as I am,
Je, uko tayari kuja karibia madhabahu na useme, Yesu, jinsi nilivyo, naja jinsi nilivyo,
I come to you. Help me to bear the cross.
naja nibebe msalaba.
I wonder who is here that will just come.
Najiuliza, ni nani aliye hapa leo hii?
I wonder who is here that will quickly come.
Nani huyu ambaye atakuja upesi?
He says, when you hear my voice,
Anasema, unaponisikia sauti yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
do not harden your hearts. Are you willing?
Je, uko tayari?
Please come.
Tafadhali njoo.
Come quickly, come quickly.
Njoo msalabani.
Stand here as you prepare.
Usimame hapa unapojiandaa.
Stand here, stand right here.
Usimame hapa.
I must carry my cross.
Oh, lazima nibebe msalaba.
Let's keep the social distance
Tupeane nafasi kutoka kwa mwingine.
as we come 1.5 meters away. Yes.
Kaya la haya basika.
What can wash away my sins? Nothing but the blood.
Nini kinaweza niondolea dhambi yangu? Hakuna chochote ila damu ya Yesu.
The glory
Utukufu
beyond the cross.
baada ya msalaba.
Jesus' name.
Ndugu kimbilia Kalvari, ndugu kimbilia Kalvari, Kalvari, oh Kalvari, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia Kalvari, oh ndugu kimbilia Kalvari, Kalvari, oh Kalvari, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia msalaba, ndugu kimbilia msalaba, msalaba, oh msalaba, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia msalaba, ndugu kimbilia msalaba, msalaba, oh msalaba, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia wokovu, oh ndugu kimbilia wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia wokovu, oh ndugu kimbilia wokovu, wokovu, oh wokovu, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia ushindi, oh ndugu kimbilia ushindi, ushindi, oh ushindi, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia ushindi, oh ndugu kimbilia ushindi, ushindi, oh ushindi, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia amani, ndugu kimbilia amani, amani, oh amani, bila kujali kitu chochote. Ndugu kimbilia amani, ndugu kimbilia amani, amani, oh amani, bila kujali Kalvari, Kalvari, oh Kalvari, Kalvari, oh Kalvari, bila kujali kitu chochote.